Kwa ajili ya sala. Karibu.
Kwa dakika moja Mheshimiwa Rais, kabla sijaomba dua, kwa namna pekee naomba nikushukuru kwa kufika Mbinga. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Mbinga. Kwa namna pekee namshukuru sana mwakilishi wako katika wilaya Mbinga, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na msaidizi wake na viongozi wako wote ambao wanakuwakilisha katika wilaya hii. Ni wacha Mungu, na nilipokea barua yao nikaiheshimu na ikabidi ni delegate ya authority kwa wachungaji wengine ili niwepo hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, leo niko kwenye kanisa kubwa sana kuliko makanisa yote hapa Mbinga. Asante sana na leo nimepata mshirika namba 1 wa Tanzania. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo machache, kabla sijaomba dua, kama kuna wakati ambao tunamhitaji Mungu kuliko wakati mwingine katika nchi yetu ni sasa. Kila mmoja anajua, awe amesoma hajasoma, awe ni kiongozi sio kiongozi, yanayoendelea katika mitandao tunayaona. Mtu pekee wa kulisaidia taifa la Tanzania sasa hivi ni Mungu aliye hai. Na naomba nikwambie Mheshimiwa Rais, yanayosemwa katika mitandao, yanayotabiriwa katika mitandao, yawe ni ya kweli sio ya kweli, tumwachie Mungu kazi yake. Mheshimiwa Rais, najua we ni mcha Mungu na wasaidizi wako wote ni wacha Mungu. Kwa hiyo tunachoangalia sasa hivi, yanayotabiriwa mtandaoni, tunamhitaji Mungu aliye hai. Mungu hashtuki wala Mungu hashangai. Mungu huwa hashangai kwa chochote kinachotokea. Mungu sio kwamba anashtukizwa kwa yanayotokea. Kabla hayajatokea, Mungu alijua atakayekuwa rais ni nani, na Mungu anajua rais anayekuja Tanzania ni nani. Nimalize kwa kusema jambo moja. Yanayoendelea mitandaoni yanamhitaji Mungu peke yake, na umefika wakati wa Tanzania tuombe na kufunga kuliko wakati mwingine wowote. Tumekuwa tukimhitaji Mungu na sasa tunamhitaji Mungu sana. Baada ya kusema hayo, naomba tafadhali inamisha kichwa chako kumheshimu Mungu. Nimwite Mungu aliye hai kwa ajili ya taifa. Mungu wa Isaka na Yakobo, wewe ambaye kwako hakuna mdogo wala mkubwa. Taifa la Tanzania sasa hivi, mataifa mbalimbali dunia nzima yanaongea kwa habari ya Tanzania, kisiwa cha amani. Bwana wa mbingu na nchi, Bwana Yesu unayetawala na kumiliki, iangalie Tanzania. Nasimama kwa niaba ya Wakristo wa mkoa wa Ruvuma, nasimama kwa niaba ya Wakristo wa wilaya ya Mbinga. E Mungu, lililo la kwako likasimame na lililo la adui lisisimame, na amani ikatawale Tanzania na sio mwagaji wa damu, kwa sababu damu iliyomwagika msalabani inatosha. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Mkutano wote sema amen. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na timu yako. Asante sana.